Mara unaambiwa hapo ni ushahidi wa maeneo mbalimbali.
Kuomba msamaha. Kuomba msamaha ni kukiri kosa, maana yake unakiri kosa na ulifanya.
Wajomba amesema wamekusanya details ya maeneo mbalimbali. Maanake hadi alikotoka wapi.
Kwa wameamua msamehe.
Umeambiwa kamati inakaa, lakini uwezekano wa kumsamehe ndo mkubwa zaidi.
Kwa wanamsamehe mtu wa kupanga matokeo ili aje apange tena.
Si klabu imesema yenyewe ni waungwana, lazima walee vizuri wachezaji wao.
Sasa huo ushahidi kwa nini wasiupeleke kwa mamlaka huko jamani? Tuanzie hapo au ndo wanapenda hizi shughuli na wao.
Mimi wamenisikitisha sana. Ndio maana siku zile Eben tulisema hapa, hili jambo wangekaa nalo ndani kwanza.
Mimi nilisema sio.
Maana hata wiki mbili hazijaisha.
Sasa kama ushahidi wanao wao hawana shida.
Yaani hao
Shida tu ni hapo pa kumsamehe. Kama kweli watamsamehe.
Kama ushahidi wanao. Maana sasa
Anavyosema hapo ni kama wanao.
kwanza mtu akiomba radhi that means kwamba amefanya.
Ukimsikiliza anavyosema hapo. Amefanya. Anaombaje radhi mtu ambaye hajakosea?
Amefanya.
Au labda tuambie kwamba wao ndio wamemuomba radhi
Mimi siwezi kuomba msamaha kama sijafanya. Yaani mimi niombe radhi kwamba nimeiba wakati sijaiba, haiwezekani.
na hujaiba. Haiwezekani.
Kwa hiyo mjomba, basi mamlaka ingilie kati.
Ndio hicho.
Yaani kama ameandika barua, kwani lile andiko lake mtandaoni ilikuwaje?
Maana
Si niliona naye kapakia ujumbe pale.
lile andiko nimelisoma naona pale anakanusha.
Akanusha.
Na akatoa na ushauri kabisa.
Hana.
Jamani, mambo kama mjaleta nje mwe mna ushahidi.
Sasa naomba radhi nini sasa?
Sasa hiyo lazima imetoka wapi? Au labda pale ilikuwa imepani.
Masoja naye anatuzingua bwana.
Au labda pale ilikuwa ni hasira tu, baada ya kutulia ai, mshakosea jamani. Sasa moja mwambie afute lile. Bado lipo lile. Na mimi nishachukua chini nalo.
Yaani mimi naona hii kitu alikosea sana. Yaani kuanzia klabu wenyewe
Mimi klabu hajakosea kama kweli umesema na ushahidi kama anavyosema huyu.
hajakosea kivipi?
Si wana ushahidi.
Kujitokeza kusema vile kwamba mtu anatumiwa kwa upangaji matokeo.
Nyie hoja yenu siku ilikuwa ni kama watashindwa kuthibitisha, lakini inavyoonyesha ushahidi wanao hawa watu. Mpaka mtu anakuja kuomba msamaha.
Sasa si wasimamie, si wao wamekuwa affected na issue ya matokeo.
Hilo ndo kosa hilo, wakimsamehe. Kama wakimsamehe ni kosa. Sababu wanasema jambo wakusamehe ni wengi. Sasa ikitokea wanamsamehe, wanaacha ni jambo wanalifukia ni shida.
Wao wanajua wanachokifanya, wanatusumbua.
Kwa ushahidi hawana.
Wanajua wanachokifanya.
Kwa inawezekana kwamba msamaha ni wao, sio Hamasi.
Mimi sijui, ila wao wanajua wanachokifanya.
Labda wewe unavyohisi.
Yaani kishafikia pahala kwamba mtu anaenda kusubmit barua, bwana anaomba radhi.
Ndio
Huyu mtu kama kafanya inabidi achukuliwe hatua zaidi.
maana anasema kama wakimsamehe hiyo ndio itakuwa ni shida.
Umeelewa?
Alafu kwa msamehe wakaliacha tu hii shida.
Kwa haya maelezo hii issue imeisha.
Kwa wana support alichokifanya.
Kwa support kivipi?
Si silizi ya matukio mengi wenyewe alisema sio kosa moja ujue.
Of course nakumbuka.
Kwa kama amejirudia mara nyingi maana yake wana support.
Bwana mimi sitaki kutoa comment yoyote, ila hao wanajua wanachokifanya. Singida wanajua wanachokifanya.
Jamani TFF si mmeona huko bwana? Watu wana ushahidi.
Taarifa kwa umma ilitoka.
Ligi kuu si mmeona?
Kwa hiyo wakimsamehe pia watatoa taarifa rasmi.
Watu wana ushahidi. TAKUKURU si mmeona huko? Watu wana ushahidi.
Sasa wao ndo wajue wanaanzia wapi.
Yani mamlaka zingine zimeona uzuri.
Wanapenda tension sana.
Sababu nikipita kwenye page ya TFF huwa wanaposti pinga kupanga matokeo, tunawekewa namba pale, si ile ni email nyingine pale. Sasa mimi sina haja ya kusema. Kuna watu wamesema huko. Na hapo tayari kumsamehe mtu wao. Na mtu anayesema yeye ananiambia amekosea. Kwa jamani, bodi ya ligi na TFF huko.
Bwana ninyi mmeipokeaje huko?
Mambo hayo.
Eti tuambie ndugu zetu. Wewe msikilizaji, hebu tuambie bwana umeipokeaje bwana?
ni
Singida wao wanasema kwamba wamepokea barua ya Amos Abasoji.
Alafu Singida ni karibu na Tabora. Hivi nyinyi watu wa Singida na Tabora mna shida gani?
shida gani?
Singida na Tabora ni karibu.
Ndio si mlisema hao sio.
Si ndugu zenu lakini wale.
Si mlisema hao sio watu wa Singida.
Si ndio sharudi.
Airtel sio?
Kwa mujibu wa Hussein Masanza, Amos Abasoji ameomba radhi.
Ila watu wa kusamehe ni wengi.
Issue nzima, kesi nzima ilikuwa ni issue ya upangaji wa matokeo. Kwa hiyo bwana ninyi mnasemaje huko? Ni hatua ambayo
Mimi nafikishia taarifa TAKUKURU, bodi ya ligi na TFF. Jamani, pa kuanzia tushapata.
pa kuanzia panaonekana.
Tusitumie nguvu kubwa.
Pako wazi tu hapa.
Mabango kila siku Instagram, sio piga namba hii, mara sio email, kuna mtu kule.
Kuna watu hapa wanasameheana.
Mapema tu huko.
Mtu kafanye jambo.
Na ameomba msamaha. Maana ndo kukiri kwenyewe huko.
Kwa hiyo tusubiri bodi bwana.
Bodi mambo ndo haya.
Kamati ya nidhamu ya klabu.
Hii ndio hii mambo.
Acha ikae. Bwana kesho bwana mechi Singida dhidi ya Yanga Afrika saa 10 game. Tathmini kiujumla, kiufundi. Tutazama na mechi ya namna gani Eben?
Ni mechi ambayo tumekuwa tunashuhudia mara nyingi, mechi ambayo imekuwa na matumizi mengi sana ya nguvu. Yaani moja kitu ambacho nimekinotice wakiwa wanakutana Yanga dhidi ya Singida, haijawahi kuwa mechi rahisi in terms ya kile ambacho tunakiona uwanjani, lakini imekuwa ni mechi rahisi in terms ya matokeo. Yaani sijui hapo nitaeleweka. Yaani nikimaanisha ndani ya uwanja ni game ambayo tumekuwa tunashuhudia timu nyingi zikibattle, yani timu zote mbili zikibattle uwanjani kupambania matokeo. Kwamba kwa Singida tunajua moja ya ubora ambao Singida anao ni physical. Singida ana wachezaji ambao miili yao kidogo ni miili ambao kidogo ni mikubwa na wanaweza kweli kwenda toe to toe, body to body na timu zozote zile.
Mili ya kazi.
Kwa hiyo mara nyingi physical wamekuwa wanaleta changamoto kwa timu mbalimbali, lakini kwa performance wise ni game ambazo wamekuwa wanacheza vizuri hususan kwenye phase zao za ulinzi, lakini kwenye swala zima la eneo la mwisho against Yanga hawajawa kwenye ubora huo, na hiyo pia inaweza ikaendana na kile ambacho Yanga wamekuwa wanakionyesha kwenye swala zima la safu yao ya ulinzi. Kwa hiyo sio rahisi kwa safu ya ushambuliaji ya timu fulani kuweza kujionyesha kupitia wao. Hiyo ni in terms of physicality. Lakini pia kingine ambacho nimekuwa nakishuhudia sana kwa upande wa wakikutana hawa wawili, imekuwa ni game ambayo mara nyingi sana, yani niseme tu mara nyingi toka waanze kukutana Yanga amekuwa anapata ushindi. Ndio maana nasema imekuwa ni game ngumu uwanjani, ile display. Yani kwa mtu ambaye anaenda kuangalia game za Yanga na Singida hazijawahi kuwa rahisi kwa zile performance ya uwanjani, kwamba unaona wachezaji hawakimbii, wazembe, wanatembea, magoli maraini, hapana. Performance zimekuwa za timu mbili ambazo zina battle uwanjani. Tumekuwa tunaona kila timu ikitafuta ushindi. Yes, lakini tukija kwa upande wa matokeo imekuwa ni rahisi kwa Yanga kwa sababu Yanga toka waanze kukutana na Singida, Singida hajapata hata sare.
Of course.
Yanga ameshinda mechi zote. Singida na mechi ambazo hata amejitahidi amepata goli moja. Yaani toka Yanga aanze kukutana na Singida Black Stars, kwa takwimu zangu labda mtani correct, Singida amepata goli moja tu. Kwa hiyo in terms of, si niko sahihi jamani?
Ile 2-1 sawa, ndio hiyo.
Kwa hiyo in terms of matokeo imekuwa ni mechi rahisi sana kwa Yanga, lakini in terms ya kile ambacho tunakishuhudia uwanjani imekuwa ni mechi ambayo inakuwa ni ngumu.
Ni moja bila nyingi sana.
Kiufundi walimu wote wamekuwa wanaandaa timu vizuri kuja kuchallenge. Sometimes pia kwa upande wa Singida kitu ambacho kimekuwa kinawakosesha sana, Singida wamekuwa hawana first 11 ya kueleweka. Ni kitu ambacho kinawakost. Kwa hiyo hata kuiangalia timu ambavyo mwalimu anaweza kaiprepare ki tactically kwa mechi husika inakuwa ni changamoto, kwa sababu leo utakuta anaanza huyu kipa huyu, kipa huyu, beki wakati huyu, kiungo huyu. Ni timu ambayo imekuwa kidogo haina first 11. Nadhani ni moja kitu ambacho kimewakwamisha sana msimu huu Singida.
Okay.
Moja kitu ambacho msimu huu kimewafanya wawe na msimu wa kudrop kidogo ukiachana nao kuachia baadhi ya wachezaji wao, lakini pia mwalimu amekuwa anakosa kikosi ambacho ni first 11. Mabadiliko yamekuwa mengi kwenye timu hususan maeneo ya muhimu, kitu ambacho kimefanya timu mpaka leo inaendelea kuitafuta chemistry, muunganiko wa timu, kwamba wachezaji waendelee kuelewana uwanjani mmoja baada ya mwingine. Sasa nikiangalia kwa fixture kama hii against Yanga na nikiangalia results ambazo Yanga amekuwa anazipata against Singida, nadhani ni situation nyingine tena tunaweza tukashuhudia kwamba Yanga yuko kwenye nafasi kubwa tena ya kuendeleza ule urahisi wa kupata matokeo. Yaani Singida yes amekuwa na kaza, lakini mara nyingi Yanga amekuwa anaibuka shujaa kwa sababu experience Yanga anayo kwanza ya battle against teams kama hizi. Pili, ana wachezaji wazuri kuliko hata Singida ambao wanafanya vizuri top levels. Lakini cha tatu pia kuna ile uhitaji wa matokeo kuelekea kile ambacho kiko mbele yao. Kwa sababu hizi timu za madaraja ya katikati hapa mara nyingi Simba, Yanga huwa wanawapiga gap mara nyingi kwenye uhitaji wa mechi.
Ndio.
Yaani kwamba Yanga anakutana na timu fulani, yes timu fulani inaweza ikaingia kwenye mchezo, malengo yao mara nyingi unakuta sare. Akitokea amemfunga Yanga sherehe, lakini anafurahia sare. Kwa hiyo inakuwa ni tofauti kwa mtu ambaye anakuja kutafuta ushindi. Kwa hiyo mara nyingi anakupush wewe kufanya makosa. Ndio maana tumekuja tunakuta mechi kama hizi unakutana na matukio ya ajabu ajabu, kwa sababu teams zinaforsiwa kufanya makosa ambao wakikutana na aina ya wapinzani wengine wengi hawapati daily, yani hawapati hizo test za kujaribu safu zao za ulinzi.
Test.
Kwa hiyo nadhani ni game ambayo kwa performance ya uwanjani nikiangalia pia na Yanga na baadhi ya wachezaji ambao wanawakosa, tunaweza tukashuhudia mchezo ambao ni mgumu uwanjani. Lakini in terms of matokeo naona tunaweza tukabaki pale pale kwenye urahisi wa matokeo, lakini inategemea Singida kwa mazingira aliyoko nyumbani, anaweza aka bring battle ya maana dhidi ya Yanga, lakini kwa kile ambacho nimekuwa nakiona kwao, kwanza hawafungi magoli mengi, Ya kutosha ni changamoto. Level zao za kutengeneza nafasi Singida zimekuwa very tough. Yaani Singida utengenezaji wake wa nafasi umekuwa ni mgumu.
Mgumu.
Kiufundi wanavyocheza, wanacheza mpira ambao unasema yani ni kama wana opt sana kupiga mipira mirefu kwa sababu ya aina ya wachezaji ambao wanao mbele, wana vimo na wanaweza kweli kubato ile mipira ya juu. Kwa hiyo mara nyingi wakipata mpira build up zao kuanzia chini kifika chini kwa beki au kiungo wa chini wapige mipira mirefu au pembeni wapige crosses, kitu ambacho kimekuwa kiwalipi recent. Kwa hiyo ni mara nyingi sana ukiangalia game za Singida hazikupi ile vibe ya kuendelea kuangalia kwa sababu ni game ambazo zinakuwa kwanza ziko taratibu na pia utengenezaji wa nafasi unakuwa ni mgumu sana. Lakini good bad enough pia kwao wamekuwa hivi karibuni kumekuwa kuna kupatikana maelewano hususan eneo lao la mwisho. Ndio maana nimegusia huko kubadilisha badilisha wachezaji kunafanya timu inakosa ule muunganiko, mnapenda kuita chemistry.
Chemistry.
Kwa hiyo wachezaji wanacheza kutokuelewana mara nyingi. Ndio maana unaona makosa ya kimtu mmoja mmoja mengi, wanaruhusu mabao. Wameruhusu mabao 8 mpaka sasa. Kwa hiyo nadhani ni game ambao wanabidi waje tofauti na ambavyo tumewaona kwa hizi game kadhaa.
Okay. Mara nyingi sana wanavyocheza na hizi timu ambazo tunazungumzia zipo kwenye level ya ubingwa na timu za level ya kati. Timu za level ya kati huwa zinakuwa motivated. Yani hiyo inakuwa ni kama automatic, yani mnajihamasisha ninyi kama ninyi, si ndivyo?
Yeah.
Ukijaribu kuangalia kwenye records, of course bado haimbebi sana Singida mbele ya Yanga. Yanga ana advantage kubwa sana. Kuna kesi zinaendelea kwa Yanga hapa, kukosekana kwa wachezaji nyota wa kikosi cha kwanza, na isitoshe pia kuna watu wengine ni ile panda shuka ya viwango vyao.
Of course.
Dickson Job imethibitishwa kwamba hatakuwepo mechi ya kesho. Pacome ndo huyo pia naye kesi yake, si ndivyo?
Yeah.
Inaweza kuwa ni faida kwa upande wa kikosi cha Singida kukosekana kwao, lakini vipi kwa maneno ya kocha Pedro kwamba ana utajiri mkubwa sana wa mabeki?
Sioni kama ni faida. Kwa sababu Singida nao pia wana shida zao nyingi tu ambazo kutokuwepo kwa Job au Pacome hakuwezi kupunguza shida zao. Na bado Yanga na wachezaji wengine ambao wanaweza wakahudumu kwenye hao maeneo kwa ubora. Kwa mfano Job anakosekana, hakuna mtu ambaye hajui ubora ambao Job yuko nayo, lakini Job aliumia mechi ya dabi ya kumaliza, aliingia Bakari Nondo Mwamnyeto na walizima vizuri na Baka hadi mechi inaisha, kulikuwa hakuna story yoyote au kuona baba kuna pengo la mtu hapa, kwa sababu aliyetoka kwa maana ya Job na aliyeingia Bakari Nondo Mwamnyeto, wote hawa ni madefender wa daraja la juu sana hapa Tanzania. Lakini pia kama haitoshi, pia hivi sasa Mwamnyeto pia ni kiwango kibora sana. Tunakumbuka AFCON anachokifanya ndio ambacho pia kimemrudisha kwenye kikosi cha kwanza Yanga, wakati hapo kabla alikuwa hana hiyo nafasi. Ukija kwa Pacome, Pacome ni mchezaji muhimu sana kwa Yanga. Amekuwa na momenti zake nyingi za kimaamuzi kwenye michezo migumu, lakini haimaanishi kwamba Yanga bila Pacome hawezi akashinda. Tangu Pacome ameumia, mechi dhidi ya JS Kabylie ambayo pia waliishinda. Michezo yote ambayo wamecheza Yanga ameishinda. Mchezo mmoja tu dhidi ya Simba ambao aliweza kutoa sare. Na huo ni mchezo ambao alikuwa anacheza na timu ambayo kwa daraja wanaelekeana. Lakini kesho ya Singida ni timu nyingine ambayo ukiangalia daraja la wachezaji ambapo Singida na Yanga ni timu fulani ambazo zinakaribiana.
Ndio.
Lakini ukiangalia kama timu Yanga wana timu, Singida bado ni uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, hajafanikiwa kuipata timu.
Moja moja.
Na kibaya zaidi kwa Singida, wakati msimu unaanza chini ya Gamondi walikuwa na kiwango kizuri sana. Lakini kadri ya muda unavyozidi kwenda kile kiwango kimekuwa kikiporomoka mpaka ilipofikia sasa Singida imekuwa timu fulani hivi ambayo haona kanao sana hata kwenye mechi ambazo wanacheza na wapinzani wa kawaida. Kwa mfano wamecheza na Namungo, mechi ambayo ndio ilipelekea kina Amasa Baswagi kufungiwa.
Kufungiwa.
Ile ni mechi ambayo ukiangalia daraja la wachezaji walioko Singida na wale walioko Namungo ni vitu viwili tofauti, lakini haikuwa mechi ambayo mtu akija mara kwanza ambaye ni mgeni haijui Namungo, haijui Singida, alikuwa haoni tofauti kwamba hii ni Singida ina nyota kibao kutoka nje ya Tanzania na wengine madaraja yao ni makubwa, ulikuwa huoni. Kwa hiyo kuna eneo ambalo Singida hivi sasa kiwango kama timu kimeshuka, lakini pia hata mchezaji mmoja mmoja pia kimeshuka. Na maana hata ushindi wao pia umekuwa kudululiza, 1-0 zimekuwa nyingi sana. Juzi hapa ndio kucheza na Coast pia ni 1-0 hivyo hivyo. Kwa hiyo haya majeraha ambayo Yanga wanayapitia sioni kama yanaupunguzia ahueni Singida, kwa sababu bado kuna wachezaji ambao wapo na wanaweza akawapa mechi ngumu. Kwa mfano kesho Pacome hayupo, anaweza akacheza.
Ayo bwana.
Kwa mfano mechi ya dabi Pacome hakuwepo.
Alikuwa jukwani kwenye ile mechi.
Walianza kina Maxwell alicheza, Mudathir Yahya.
Mudathir, yes.
Kile kiwango ambacho Yanga alicheza dhidi ya Simba, akicheza dhidi ya Singida anashinda vizuri tu mechi.
Akicheza na level ya timu nyingine, yes.
Kwa hiyo bado haya majeraha sio kikwazo kwa kesho Yanga kuweza kushinda, na wala si ahueni kwa Singida.
Lakini kiasi gani pia wengine ambao maybe wapo fit ila hawajadeliver kwenye kikosi cha kwanza wanatumia hili daraja kama ni faida kwao kujitambulisha.
Yeah.
Mfano Buba kwenye maeneo ya wingers, ndivyo unamtaja Okello pia ni miongoni, maana hajaimbwa katika level ambayo leo tungemzungumzia
Yeah. Alan Okello. Bado anadaiwa Okello.
kama nani Depo anachokifanya.
Of course Deva amethibitisha.
Kwa hiyo hawa wamekaa katika engo ya deni. Hizi ni game ambazo kiasi gani wanaweza kazitumia na kuinstall performance na matumaini zaidi kwa mashabiki.
Yeah, ni nafasi kubwa. Inawezekana kesho Okello akaa na momenti zake kadhaa ambazo zikaiamua mechi, ikawa ndio sehemu pia ya kumpata hali ya kujiamini kuelekea michezo inayokuja.
Ndio.
Inawezekana Buba akipewa nafasi akafanya jambo. Je, Buba ni mchezaji mgeni sana machoni kwa Watanzania wengi. Ukifuatia data zake kidogo ni ngumu kupata. Kwa hiyo ni mgeni machoni mwetu.
Mpaka acheze.
Ni mpaka mmoja kucheza na mmoja kumuona ile clip ambayo wao Yanga waliiposti wakati wa utambulisho wake. Kwa hiyo ni mtu ambaye kumuelezea kihistoria wengi hatufahamu. Ndio maana kuja kumuona Yanga. Kwa hiyo inawezekana kesho akapewa nafasi na yeye akaona kitu, kwa sababu ni mchezaji ambaye ni pendekezo la mwalimu, maana yake mwalimu anamfahamu, ameshafanya naye kazi. Kwa hiyo nafasi wanao ya kuweza kutumia, na naamini yani hizi mechi za kina Singida hizi lazima tu kuna baadhi ya wachezaji ambao wataonesha vitu, inawezekana pia ikawa ndo nafasi ya wao pia kuweza kutengeneza ufalme kwenye kikosi.
Tutegemee rotation kwa mechi ya kesho hasa kutoka upande wa Yanga, maana ndo naye mjaji hapa kwenye engo ya ubingwa. Kwa mujibu wa ratiba ya Yanga, ana mechi 7 kwa mwezi wa 3. Tarehe 1 akacheza na Simba. Angalia hiyo time hiyo. Tarehe 5 kesho ana mechi na Singida. Tarehe 8 ana mechi na Polisi kombe la CRDB. Tarehe 12 ana Prisons Mbeya. Tarehe 15 ana Azam. Tarehe 18 ana TRA ugenini Arusha hiyo. Tarehe 21 na Mtibwa Morogoro. Mwalimu hapa kazungumzia issue nyingine ambayo ndani ya muda mfupi amecheza mechi nyingi sana. Lakini pia akagusia issue ya kusafiri kiujumla. That means kwamba hapo kuna fatiki na unashindwa kuiandaa timu kuelekea mechi husika. Yaani ukaiandaa katika kiwango ambacho naamini ni standard ya Yanga. Tutegemee rotation kwenye game ya kesho na zinazofuata, ama ile winning team never change itaendelea kusalia kama ambavyo ilivyo.
Nadhani lazima kuna baadhi ya maeneo mwalimu atafanya mabadiliko
Ya kiufundi na mbinu ama maybe
ya kiufundi na ambayo yanahitajika kubadilisha, lakini nadhani kuna maeneo ambayo huwezi kuona mwalimu anafanya sana mabadiliko, kwa sababu kwa mfano eneo la partnership ya kati, mabeki wawili wa kati wa Job hayupo kwa sababu ya majeraha.
Ndio.
Maana tutegemea kuona partnership ya Abdullah Bacca pamoja na mtu kama Bakari Nondo, lakini golini ni Djigui Diarra. Naelewa kwa game za ligi hizi lazima ataanza kwa sababu ndio golikipa namba 1. Ni maeneo ambayo ni nadra sana mwalimu kufanya mabadiliko, even hata kwa maeneo ya eneo kama la center back nani center forward, mtu kama Depo pamoja na Dube ni watu ambao naona wataendelea kupata nafasi hivi karibuni. Nadhani ni maeneo machache hususan pembeni, eneo labda la kiungo hususani, na viungo wenyewe ni wale wale. Yanga, unajua moja kitu ambacho Yanga anacho msimu huu, hana kile kikosi kipana sana in terms of quality kama ambacho tumekiona anacho misimu ya nyuma hapa.
Wale wale. Kwamba kipanga kikosi cha kwanza kimeisha.
Yani walioko nje ni wachache sana kuona wana make impact. Wengi labda wa hivyo Mwamnyeto kidogo, Boka ambao wanaanza.
Na hii imetokana kufeli pia kwa dirisha kubwa na dogo kwa maingizo yao.
Kwa unategemea mabadiliko ni machache. Issue tu ni kudili hapo na level ya kimwili watakavyokuwa wanapambana nayo hivi karibuni, kwa sababu inaonekana kidogo timu wachezaji wanaenda kupata majeraha ambacho sio kitu kizuri. Tayari ushapoteza wachezaji wawili in space ya mechi mbili. Yaani mechi ya Yanga ya Simba upoteza mchezaji mmoja, mechi ya before hapo ulimkosa mtu kama Pacome ambaye alipata jeraha ya bega. Kwa hiyo nadhani cha msingi wanachokifanya sasa hivi ni kuweza kuwa na kwanza na tahadhari kwa mechi zilizopo, mchezaji kubalance dakika na kuhakikisha unashinda mechi mapema, kwa sababu ndio mazingira yaliyoko hapa. Unapokuwa na fixtures zimepangana hivi, na kwa mazingira kama ya ligi yetu hii ambayo inabidi kila mechi kwako ni kama Ni final kupata matokeo, kwa sababu unategemea mpinzani wako naye kwa asilimia kubwa atapata alama. Ni mazingira ambayo watajitahidi wao wanashinda games mapema ili uweze kurotate ambao hao ambao watakuwa nje waweza kina Mwanengo ambao wamekuwa hawapati sana nafasi hivi karibuni, au kina Shehan ambao nao walikuwa hawapati sana nafasi. Kwa nadhani ni games ambazo tutashuhudia mabadiliko machache sana, na rotation sidhani kama itakuwa kubwa sana, kwa sababu hiyo pia inaendana na kile ambacho unacho. Yaani unaweza
Lakini kipindi ambacho Yanga wachezaji wengi wanapaswa kuwa katika ile prime yao, yani usiwe na update zile update za leo bwana yuko hivi, kesho, yani ile panda shuka nazungumzia.
Hiyo inakuwa changamoto.
Lakini pia kujiepusha na adhabu zisizokuwa za lazima, maana unaweza kukuta tena afande wetu yule nani Ibrahim Bacca akakanyaga mtu akapiga kiwiko.
Kwamba kesho anamtia mateke mtu tena.
Na kuna mambo mengine ambayo hayatabiriki. Mtu anaweza akacheza rafu ambayo sio nzuri. Kwa mfano unaona Faisal juzi. Ni kitu ambacho huwezi
Juzi
Bora ile ya Fei tunaweza tukaelewa.
ukatabiri.
ya feli unaweza kaelewa.
Yaani
Lakini
Ila kuna zile huwa anakunja kabisa watu.
zile Baka kunja watu mara ala viwiko.
Ibrahim Bacca zile anajiandaa zile.
ndo nasema kuna hizo, kuna zile zinatokea bila kupanga. Yaani kuna vitu vingine huwezi vipanga, vinaweza vikatokea. Kwa hiyo nadhani ile ni klabu kubwa. Wao wanajiandaa na kila scenario. Na nikiangalia aina ya games hizo ni games ambazo Yanga na mimi anaweza kupata matokeo zote. Akijitahidi hapo sioni mchezo ambao anaweza akapoteza kwa jinsi ambavyo wako sasa hivi na hao wapinzani ambao wanakutana nao hapo karibu.
Okay. Okay, kwenye mazingira hayo sasa, kwa kesho hiyo game, utabiri wako?
Yanga anashinda.
Yanga anashinda. Sajigwa?
Yanga anashinda.
Yanga anashinda. Alihitaji maelezo sana.
Yeah.
Kwa fixture ambayo nimekupa, Yanga anatoboa mwezi wote.
Anatoboa.
Anatoboa. Hakuna anayedondosha hapa.
Kuna mechi ngumu hapo, kuna TRA hiyo away.
Ana Singida, ana Polisi, hiyo tuiache. Ana Prisons, ana Azam. Tarehe 12 Prisons, tarehe 15 Prisons Mbeya.
Kuna hiyo mechi hapo.
15 upo Dar.
Hapo kuanzia hapo kuna game hapo
18 TRA, Mtibwa tarehe 21.
hizo game tatu za mwisho ni ngumu kweli kweli.
Anatoboa atoboi.
Azam ni timu kubwa. Hizo situation kama hizo wameshakutana nazo. Sio mara ya kwanza.
Basi sawa, zile kukutana nazo na kukutana nazo, lakini sio hii back to back.
Wanaweza wakatoboa pia.
Yaani unasafiri leo ametoka ameenda Singida. Unatoka Singida unakuja Mbeya, unatoka Mbeya of course unakuja Dar, unaenda Mbeya. Umeelewa? Unatoka Mbeya unarudi Dar.
Kwa nataka kuniambia ni mara ya kwanza kwa Yanga kukutana na ratiba kama hii.
Ratiba ya hivi hai tough sana.
Wamekutana nazo wakashinda.
Sasa katika moment ambayo hata backup ya kikosi kina support
Issue zote ndio maana nasema issue itategemea kikosi chao kitakuwa katika hali gani kwa games kama hizo. Yaani nikiangalia na wapinzani hapa, ni wapinzani wachache sana ambao naona wanaweza wakawapa changamoto.
Anashinda zote hapo. Hapo mechi ya kudiscuss hiyo ya Azam.
ya Azam
TRA.
Twende break bwana.
Mtibwa.